Safi, maendeleo safi, hongera baba, hongera baba, miundombinu safi, maendeleo safi, hongera baba, umeme vijijini, barabara safi, hongera baba, kwa juhudi zako, hongera baba, mbunge wetu. Hongera sana baba Alimasi Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini. Nimeona nikusifu kwa mambo yako makubwa unayoyafanya pande wa Tabora Kaskazini, wilaya ya Uyui. Umetuletea gari la wilaya. Sina wasiwasi na mbunge wetu Alimasi Maige, baba twakupenda baba. Hey. Vijana tunajituma, twajitahidi kupambana na hatutorudi nyuma. Hey. Sina wasiwasi na mbunge wetu Alimasi Maige, baba twakupenda baba. Hey. Vijana tunajituma, twajitahidi kupambana na hatutorudi nyuma. Hey. Fikisha salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Mimi nisiongee sana leo, nimekuwa kama mwali. Nimefurahi sana mmekuja kwa kweli, nimefurahi sana. Na najua mlipopita ofisini mlipewa bahasha za kaki, lakini hiyo haikuwa ndio, ilikuwa posho ya njiani. Yaya sawa kabisa, ilikuwa posho ya njiani na vyumba vyote tumelipia. Na viko vingine kama mnataka kulala chumba kimoja, vyumba viwili kwa usiku mmoja, vyote vimelipiwa. Kwa nyinyi hamtumii hata senti tano yenu, chakula chote kimelipiwa, na hata kesho chakula kimelipiwa na usafiri umelipiwa. Tumekuja hapa kutembea, kujifunza nini.
Sisi tuna desturi, mtu yeyote akileta wageni tunaandikiana kwenye grupu kwamba mimi nitakuwa na wageni 1, 2, 3. Sasa nyinyi bahati nzuri leo mmegongana na wageni wa Sikonge. Kuna Sikonge na wenyewe wamekuja waheshimiwa madiwani, wameleta na mbunge wao. Kwa hiyo mnatuona sisi watatu hapa, lakini kuna wengine wameenda kule, lakini sisi huwaga tukileta wageni wote tunashirikiana. Kwa hiyo jueni la Mzee Maige ni la sisi sote, la Mzee Maige la mkoa mzima wa Tabora. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, tutakuwa nanyi nadhani mpaka kesho, na mimi nitakuwepo asubuhi, nitawahi ili tuangalie namna ya pale mpaka mtakapokuwa mnaondoka. Kwa changamoto zozote msisite kutushirikisha. Tunaweza kuondoka hapa na Mzee Maige huku nyuma huku yakatokea Sokombiko, kabla mjamtafuta Mzee Maige, mimi kijana nipo, kwa sababu nikitoka hapa naenda kambi nyingine, Mzee Taunja anaijua, tunalala saa 8 saa 9. Kwa hiyo mimi nitakuwepo around na walinda. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana Mheshimiwa Mzee Maige, nadhani ni hayo yanatosha.
Safari ni hatua. Mnaposafiri nyinyi na sisi tumesafiri, tunakuwa Dodoma, lakini akili zetu, mawazo yetu, fikra zetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama, na sisi roho zetu zimetulia na tumefurahi zaidi yenu. Pili, ni washukuru nyinyi kwa kukubali mwaliko wa Mheshimiwa Mbunge mpaka mkaja hapa, na imani mmeacha shughuli zenu chungu nzima nyumbani, Mambo ni mengi, lakini mmethamini mwitikio na mmeheshimu mwitikio wake. Mheshimiwa Mbunge, wamekuthamini sana mpaka wameweza kuja hapa. Tunawashukuru na Mungu awabariki sana. Karibuni sana Dodoma, karibuni sana Dodoma, karibuni sana Dodoma. Mungu awabariki sana.
Muhimu wa Mheshimiwa Mbunge, kwa maana dereva wake, katibu wake, lakini pia meneja wa redio kaka yetu Niko na madereva wetu wa basi ambao wametuleta hapa. Mabibi na bwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda, likuve ngili kulila. Mheshimiwa Mbunge, kwanza kabisa nitumie nafasi hii niwashukuru wote waheshimiwa kwa kupata mwaliko na kukubali kushiriki ziara hii. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini la pili, tumshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kutenga ratiba yake na hatimaye akaona kwa siku ya leo na kesho tujumuike naye. Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini pia nikushukuru kwa maandalizi mazuri, ziara nzuri, umetoka kwenye gari nzuri. Maana wenzangu mlitangulia, kuna gari nyingine sihitaji ya wilaya gani, nilipoangalia nikaona kama hii nayo, tukaona na yenyewe na bendera, kwa sababu msafara ni ule ule, lakini wale wakijitahidi kufika watafika saa 5 usiku hapa. Maana ilivyokuwa inatembea tu unaona hii inaenda kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana kwa kuleta kwa gari zuri la NBS. Lakini pia waheshimiwa, niwashukuru kwa ushirikiano ambao mliutoa, hasa ambao mlikuwa mnampa mratibu wa safari, kwa maana katibu wa mbunge, ambapo mlikuwa mnawasiliana naye, fanyeni hivi tunatekeleza, fanya hivi tunatekeleza. Lakini pia na asubuhi pale Mheshimiwa Mbunge tulipita ofisini pale tukapewa bahasha za kaki zenyewe, tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Sasa kesho tuna kazi kubwa ya kujifunza, na wengine ni mara ya kwanza, wengine walishaingia, lakini nadhani Mengi zaidi tutayaongea kesho baada ya chakula, lakini leo tufanye hivyo. Lakini mwisho ni kwa dadangu Aziza, mimi nakushukuru sana. Tangu umekuwa mbunge umekuwa mnyenyekevu. Jamani, huyu ni dada yangu, tumekuwa naye tangu umoja wa vijana, mwenzetu akatutangulia akawa katibu, akaajiriwa na chama kwa maana ya jumuiya, na baadaye akawa mbunge anawakilisha kundi la vijana nchi nzima, alituwakilisha vizuri sana. Baadaye akawa mbunge wa viti maalum mkoa wetu, lakini yakatokea kutokea, aliendelea kubaki kuwa mtulivu na mvumilivu, na leo tunaye tena kama mbunge. Mimi nikuhakikishie tu hatutakupoteza, kwa sababu staili yako ya kuishi imekuwa ile ile, uungwana ni ule ule, unyenyekevu ni ule ule, lakini safari hii umetufanyia surprise nyingi sana mpaka wote tunabaki tunapigwa mshangao. Kwa hiyo asante sana Mheshimiwa Mbunge, ameniandalia chumba kizuri kweli, nimekuta suti iliyokubali. Sasa nilikuwa naangalia ukubwa wa kile kitanda, nikasema sasa Mheshimiwa Mbunge ana ajenda gani? Mbona kitanda ni kikubwa kuliko ilivyokuwa. Karibu sana, labda utatupa ufafanuzi.
Alimasi Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, chapa kazi kwa juhudi zote kwa maendeleo ya Tabora. Alimasi Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, twakuaminia jembe letu, chapa kazi kwa juhudi. Alimasi Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, chapa kazi kwa juhudi zote kwa maendeleo ya Tabora. Alimasi Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, juhudi zako tumeziona, hakika we mpambanaji. Hey, juhudi zako tumeziona kweli, mbunge wetu Alimasi Maige. Fikisha salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mwambie memisi Tabora. Taratibu taratibu taratibu. Hizi salamu zimfikie na diwani. Hongera baba Maige, miundombinu safi Maige, maendeleo safi Maige, hongera baba Maige, hongera baba Maige, miundombinu safi Maige, maendeleo safi Maige, hongera baba Maige, umeme vijijini Maige, barabara safi Maige, hongera baba Maige, kwa juhudi zako Maige, hongera baba Maige, mbunge wetu Maige. Zimfikie diwani wa kata ya Upige, mwite Juma Luanga. Chapa kazi hiyo ni muumini wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tutetee wana Tabora baba, wana Uyui. Anaongea luha luha kutoka pande za Runguya. Taratibu taratibu, umetuletea vingi baba Alimasi Maige. Umejenga kituo cha redio Uyui FM. Tap Angamaga baba ole nshimba Maige baba ololunduma badeni shosha abapinzani bako nomoga yombela bya Kazi zako nzuri. Taratibu tu baba Alimasi Maige. Shangilieni mbunge wetu. Shangilia Kigete. Wanalunguya wote.
Mimi kwa majina naitwa Kasim Seif, ni mtumishi wa hapa makao makuu na pia ni mtu ambaye anahusika sana na kutunza ukumbi wa NEC, ukumbi ambao unafanyia vikao vyote vya maamuzi. Hivyo karibuni sana. Nafikiri tutaanzia hapo.
Unajulikana kama ukumbi wa NEC. Ukumbi huu ndo unaotumika kwa ajili ya kukata majina ya wagombea na kupitisha majina.
Hapo sawa.
Kwa hiyo ukumbi huu unajulikana kwa jina la utani, ukumbi wa kichinjio. Kwa hiyo kwa kuwa watu wengi wakitoka na furaha, wengine wanatoka kwa huzuni. Pia ukumbi huu unatumika kwa kazi zingine zinazofanyika ni kama tu za humu ndani kwa ajili labda ya mikutano tu. Katibu mkuu akifanya mkutano na watumishi, katibu mkuu akifanya, naibu katibu mkuu naye akifanya mkutano na watumishi, ama mikutano mingine ambayo inakuwa ndani ya chama imeidhinishwa na utawala. Lakini sifa kuu ya huu ukumbi ni ukumbi wa NEC.
Hongera baba Maige, miundombinu safi Maige, maendeleo safi Maige, hongera baba Maige, hongera baba Maige, miundombinu safi Maige, maendeleo safi Maige, hongera baba Maige, umeme vijijini Maige, barabara safi Maige, hongera baba Maige, kwa juhudi zako Maige, hongera baba Maige, mbunge wetu Maige.
Beka Studio.
Baba Lao.
Taratibu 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 taratibu, yani wewe uliposimama hapo hapo,